E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha. Baada ya Maimartha bana kuwa ameposti hii video kipindi Zanzibar Swedi yuko na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto alikuwepo pale na ndo alikuwa kipenzi cha Mama Dangote, na kipindi hicho Hamisa Mobetto alikuwa mchepuko wa Diamond. Ndo hicho hicho ambacho kwa sasa Zuchu anapitia, yuko na Diamond Platnumz lakini Aaliyah yuko pale na ndo kipenzi cha Mama Dangote. Hiyo video ya juu ilikuwa ni birthday party ya Mama Dangote. Hamisa Mobetto ndo alikuwa pale mshika sahani ya Mama Dangote, yani yeye ndo alikuwa msimamizi wa ile party, wa ile shughuli. Zanzibar Swedi alikuwepo pale tu kama kujionea. Yeye Zuchu bwana, awamu hii yeye hajataka hata kutokea eneo la tukio kwa sababu ingekuwa ni fedheha. Kwa hiyo yeye hajatokea, lakini kilichotokea kwa Zari ndo hicho kinachotokea kwa Zuchu, kwamba Zuchu yuko na Diamond lakini Diamond Platnumz, Mama Dangote anampenda Aaliyah kuliko anavyompenda Zuchu, na Aaliyah ndo msimamizi wa birthday party ya Mama Dangote. Huyu anasema kwamba Maimartha kaandika kwamba mmegundua nini kwenye hii video, naandika nafuta, naandika nafuta, yametufikia tunaposti. Yanasema sasa hivi Maimartha umeanza kufunika kwamba sasa hivi Maimartha umeanza kufukua makaburi. Anasema kachoka, kwamba sasa hivi Maimartha ameanza kufukua makaburi. Kachoka kupiga masimu na simu yake ya mezani. Anasema sijui vocha imeisha tumchangie. Yeye anasema yani familia wanatia aibu walai. Kwa sababu kwamba maskini Zari alikuwa anatia huruma, ndio maana Zuchu hakwenda, yangemkuta kama ya Zari. Huyu anasema mbona yashamkuta hata bila kwenda. Huyu anasema kwamba sasa ataendaje na alishajua kila kitu kinachoendelea. Zari hakuwa anajua hata kama Hamisa ni mtu wa Diamond. Huyu anasema this is Aaliyah, mama anapenda kumuita Ali, mtangazaji wa The Switch. Karibu sana Lia. Hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anaongea kipindi anamuita Aaliyah mbele. This is Aaliyah, mama anapenda kumuita Lia, mtangazaji wa The Switch. Karibu Lia. Huyu anasema macho yangu yamemuona Zari Hamisa Mobetto, macho yangu yamemuona Zari Hamisa Mobetto na Mama Dangote na sukari ya warembo kaka mkubwa. Huyu anasema kwamba Noel anajichekesha chekesha tu na kumshika Mondi. Huyu anasema kwamba honestly Zari alijua thamani yake na aka level up. Anasema huo ulikuwa ni mdhaririko aliopitia. Anasema hakuna mwanamke anastahili kuwa kwenye hiyo nafasi hapo. Huyu anasema Zari alikuwa hajui kinachoendelea, alikuwa anahisi tu. Anasema hapo ilikuwa ni Julai 2016, akiwa na mimba ya Nilani. Huyu akaja akasema kwamba ila tulikubali ndugu wa mume sio ndugu zako. Huyu anasema kwamba hao ni nyoka tena wabaya sana kama mwanaume wako anawaendekeza. Huyu anasema na ndio maana Zuchu akawashtukia mapema akuzulia kwenye hayo masherehe yao ya kijinga. Huyu anasema sasa familia kama hizi mie ndo nazitaka, yani shindi shindi mwanzo mwisho. Huyu anasema kwamba vipi, ni mtagi Mama Dangote akuone kiboko yake. Huyu anasema kwamba vyovyote tu, maana familia kama hizo mi ndo I like it. Huyu anasema da, umeshindikana mwanetu. Huyu anasema kwamba wachawi kwenye pesa, hii familia ina kwamba ina tiba kwa wakwe zao. Zanzibar Swedi alishangaa Hamisa naye mwenyekiti wa sherehe. Yeye anasema mambo kwa ushahidi, ila Zuchu akia Mungu ni king'ang'a kwa kweli. Huyu anasema halafu anamsifia eti hakuna Mzanzibari boya kwa haya. Do, anasema wakati mpaka anaolewa na kuaminisha dunia ndiye ndo misses wa dunia na mpaka anabeba mimba, sijui alitegemea Diamond Platnumz atabadilika kwa ajili yake. Huyu anasema yule hakubadilika kama kalaniwa. Anasema hata akija main mwingine anasema bado atafanyiwa hivyo hivyo. Huyu anasema sasa Aaliyah na Zuchu jamani, nani king'ang'a? Wote mbona kama hawana akili. Huyu anasema hakuna Mzanzibari asiyekuwa na akili au tuwatagi waone kama dunia inaona. Huyu anasema akili gani Zuchu mjanja. Huyu anasema kwamba hana akili bwana, nyie mnamsifia huyo Zuchu ila akiombwa msamaha anarudi anaaibika. Nyie huyo Zuchu aliona mahusiano tayari yaliyopita waliachajwe kina Zari, kina Hamisa, kina Tanasha, bado watu walimshauri, lakini aliona kuwa wanamuonea donge akawachamba kweli kweli mpaka kina Gigy Money.
Kisa huyo anasema lakini leo kiko wapi? Huyu anasema Zuchu kiboko yao wanamuogopa, angekuwa kwamba angekuwa hapo wasingefanya hayo. Huyu anasema hata mimi nikiombwa msamaha narudi. Akili ninazoongelea hapo sio za kuombwa msamaha. Huyu akaja akasema kwamba wamuogope nani Zuchu? Anasema hivi wewe unajisikia kweli unachokiandika? Eti wamuogope we? Anasema hiyo kualikwa maex wote hapo ni pigo tosha kwamba ni pigo tosha. Aaliyah kuwa mwenyekiti wa kamati, we uogopi? Diamond Platnumz kumtaka Aaliyah kutamka Aaliyah lia mali zangu ni za mama, usiwadanganye. Anasema kwamba asiwadanganye nani sijui nani, hakuna cha nani we. Anasema kwamba wamuogope Zuchu, wamuogope kwa lipi? So huyu hapa amemkosoa huyu aliyedai kwamba eti Zuchu angelikuwa hapo wangeogopa kufanya hivyo. Huyu anasema wewe ndo hujaelewa. Anasema kwa bado mnabisha, Zuchu ana akili. Anasema kwa hiyo matukio yote, dharau zote, bado ana akili, kwani alikuwa hajui kama huyo Diamond Platnumz ni mwanaume wa madem. Anasema tena alisema mimi nikikuchoka na kupiga matukio mpaka unasepa mwenyewe. Acheni kushabikia kumpa kichwa bosi wenu. Zuchu ajione eti kuwa yeye ni mwamba. Kiufupi kayavaa na hiyo mimba alobeba ndo atapigwa matukio. Anasema hadi maji aite mma. Diamond Platnumz akizaa amekukimbia. Anasema sasa hivi anajisifia dansa shulei, mvumilivu alafu ni msiri, na huyo dansa bosi wake Zuchu, kwamba na huyo dansa bosi wake ni Zuchu, ila kikwapi kamdharau bosi wake kaenda kwa mume wa bosi wake. Anasema hiyo ndoa au mauzauza. Anasema ndo maana eti kwamba ndo hata mama yako na wazazi wa mumeo hawajawahi kuitwa wakutane mle chakula kwa pamoja. Hadi Khadija Kopa anasema bado hawaja kutanishwa kama familia, japo wameoana. Anasema ila hawajakutanishwa na haushtuki tu, alafu eti kiboko mpeni moyo, kwamba alafu eti kiboko mpeni moyo tu. Anayeumia ni yeye, na kibaya zaidi alichokosea kutoka kimapenzi na bosi wake. Yani hapo ndo alipobugi na kulazimisha jamii ione kuwa yeye anapendwa na kuolewa. Yeye angekula kimya kimya tu kama wengine, asingetaka umaarufu. Alidhani ndoa itakuwa kama ya Nandy na Jux, kama ya Nandy ama Juma Jux na mkewe. Poleni sana Team Zuchu.